Kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi wameishtaki mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA mahakamani Malindi wakitaka fidia ya ardhi yao kabla ya mpango wa Adani kutekelezwa. Na kama anavyotuarifu Ochieng Cynthia, wakazi hao wameeleza hofu yao ya kupoteza fidia baada ya kucheleweshwa kwa miaka 15 iwapo kampuni ya Adani itachukua uendeshaji wa viwanja vya ndege nchini.
Wakazi wa Malindi waliohamishwa kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege ya Malindi wamewasilisha kesi mahakamani wakidai fidia ya ardhi yao kabla ya kampuni ya Adani kuchukua uendeshaji rasmi.
Midama nimechokana na mambo ya airport. Manake hapo nilipo sina la kufanya tena hapo nilipo, hata ni mjani, bwanangu ameniwacha, sina mwingine wa kunitetea. Ninataka hizo pesa zangu nipate mahali kwa kukaa. Nimechoka na kudanganyika, nimechoka na kusumbuka.
Katika mahakama ya mazingira na ardhi chini ya Jaji Mwangi Njoroge, wakazi hao kupitia wakili wao Vincent Mogaka wametaka mpango wa Adani na serikali kusimamishwa, wakidai kuwa hawajapata fidia yao kwa miaka 15.
Tuko hapo kotini kwa sababu tumekuja kuomba koti iweze kuingilia kati tena, iweze kutuambia kama Adani itachukua hiyo airport, hatima yetu sisi kama wakazi wa Kwachocha ambao tumesubiria hiyo miaka 15 tuweze kulipwa na hawa watu wa airport, hatima yetu itakuwa nini?
Today we sought temporary orders restraining the takeover of KAA, that is Kenya Airports Authority, and I am confident that the court will grant us the orders because there is no defense which they can come up with, which we have not seen.
Jaji Mwangi Njoroge wa Mahakama ya Mazingira na Ardhi, Koti ya Malindi, alikataa ombi ya wakili wa mamlaka ya uwanja wa ndege Adhoch Imelis la kupewa siku 21 kujibu ombi hilo na kuamuru kusikizwa kwa kesi hiyo kuendelea ndani ya siku 10. Pia aliamuru pande hizo ziwasili mahakamani tarehe 12 Novemba mwaka 2022 ambapo atatoa uamuzi juu ya suala hilo.
The application shall be listed for hearing on 12th of November 2024 in respect of prayers number 4, 5 and 6, and a ruling date shall be set on that day. Directions on the rest of the prayers will be given in that ruling. All parties present shall be at liberty to file skeleton submissions and serve them on their counterparts before the hearing date of 12th of November 2024.
Wakazi wa Malindi wana matumaini kwamba katika kusikilizwa kwa kesi hiyo matakwa yao yatatimizwa. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.